Watu wamejenga juu ya mtaro, sisi serikali tumejenga mtaro upitishe maji machafu. Wao wamejenga juu ya mtaro kiasi kwamba hata kufanya usafi haiwezekani. Eh?
Usafi huwa tunafanya huko chini, huko ni kusafi.
Unafanyaje huko chini brother? Eh?
Huko chini huko
Unaingiaje humu ndani?
Wewe unafanyaje? Hebu ingia hapo nionyeshe. Wewe umeweka mpaka, yani ingia hapo nionyeshe.
Mwelekeze sasa unavyofanya usafi.
Hebu nionyeshe humu unafanyaje usafi. Umejenga juu ya mtaro, umesakafia kabisa. Eh? Hebu nipigieni watu wa TARURA waje hapa. Maana hizi ni hela hizi. Eh? Hii yote hii bomolewe yote hii itoke hii. Katibu, wewe ndio mwenye serikali hapa. Hii ni sahihi kweli?
Sio sahihi.
Eh? Hii bwana haikubaliki. Umesikia jamani? Leo ni siku ya usafi tarehe 28 mwezi wa 10. Tumeamua leo kufanya usafi hapa kwenye haya masoko yetu ambako uchafu ulikuwa mkubwa sana. Tangu saa 1 tu hapa tunafanya usafi. Lakini tulichokigundua, baadhi ya Watanzania wenzetu wasiojali hata usafi, lakini kujali miundombinu ya serikali. Huu ni mtaro mkubwa sana ambao unasafirisha maji kutoka barabara kubwa kwenda huko mabondeni na unazunguka huu uwanja wa Mandela. Sasa hawa wenzetu wamejenga juu ya mitaro. Hii hali haikubaliki hata kama tunakusanya fedha. Kwa hiyo mimi naelekeza TARURA ambao ndio wanadili na hizi barabara hapa mjini waje waondoe vibanda vyote hivi. Vibanda vyote vilivyoko juu ya mitaro. Nimeona kuna wafanyabiashara wa mahindi na wenyewe wameweka mabanzi juu ya mtaro ule, wanaweka mahindi yao pale. Watafutiwe maeneo sahihi. Sasa mambo kama haya wenzetu TARURA, hii sio kazi lazima DC apite. Kuna watu tumekabidhiwa majukumu ya kufanya. Sasa TARURA wapite wakague mitaro yao. Sasa hivi tunategemea kuwa na mvua kubwa sana ambazo ziko juu ya wastani. Hali kama hii, haya maduka yote yatajaa maji kama maji yatakosa sehemu ya kuelekea. Sasa TARURA ili wafanye haraka sana na nafikiri nimesema mpigie mtu wa TARURA aje hapa. Aje hapa na wiki hii yote afanye kuanzia Jumatatu. Hii hali sitaki kuiona mimi. Hii hali sitaki kuiona watu waliojenga juu ya mtaro. Tunapenda wafanyabiashara, tunapenda wajasiriamali, lakini si kwa kufanya hivi kuharibu miundombinu ya serikali.
Pendi kukaa mtaroni ni kwa sababu hatuna vibanda wala hatuna eneo lolote ya kufanyia biashara, kwa sababu tukiingia humu ndani kila mtu anakuwa anasema kwamba hiki ni cha kwangu, hiki ni cha kwangu. Kwa tunashindwa jinsi gani tufanyie biashara. Inawezekana hata sasa hivi. Yaani mimi naweza nikionyeshwa chumba hata sasa hivi naweza nikaanza.
Unahamishia sasa hivi.
Yaani sasa hivi tena muda sio mrefu. Yaani ili mradi tu mimi nionyeshwe chumba, nikishaonyeshwa chumba mimi nianze sasa hivi kazi. Ila nikiwa sina chumba manake nitazidi tu kukaa mtaroni kwa sababu sina nani eneo. Ila
Na huku pia unalipa kodi.
kama kawaida.
Unalipa kodi. Wajasiriamali wadogo watengewe maeneo yao. Sawa? Ambao kule ni mazingira rafiki kwao. Tuhakikishe tumewekea miundombinu kama vyoo na magari yanaweza kufika au bajaji kufikisha mizigo yao. Sasa hapa nimeelezwa kwamba kuna vibanda vipo wazi. Tangu soko lilipoungua, serikali iliweka hela hapa ikakarabati. Kuna vibanda na vizimba, yani kwa maana ya frame na vizimba viko wazi zaidi ya 700, lakini watu wanasema ni vya kwao. Sasa maelekezo yangu, mtendaji wa kata na afisa biashara wa halmashauri, mje mkae na hawa wananchi wenye uhitaji mwaorodheshe na mjue ni kina nani ambao wanasema frame ni za kwao, kwa sababu hizo maelekezo watu wa TARURA, wiki hii sitaki kuona vitu viko juu ya mitaro. Sawa? Mitaro yetu iache. Mvua zikija hapa nyinyi wenyewe mtakula hasara. Sawa? Kwa sababu tutasababisha mafuriko yasiyokuwa na sababu.